Hii ni kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu, tunakutana hapa mimi na wewe kwa ajili ya kujuzana yale ambayo yamejiri kunako kipindi hiki. Kumbuka, wadhamini wa kipindi hiki ni Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Bidhaa za Grace zimetapakaa popote pale ulipo, unazipata kwa bei nafuu kabisa. Vinginevyo tembelea katika mitandao ya kijamii, pia unaweza ukapata kwa jina la official_grace_products au kwenye mitandao yote wapate kwa jina la Grace Vipodozi, namaanisha Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Naitwa Freedom Dickson Leoko kwa niaba ya mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili. Siku hii ya leo nafungua gurudumu la kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Kipindi kilichopita ulipata kushuhudia hapa na kutazama pamoja na kusikiliza yale machache ambayo baadhi ya shuhuda wamezungumza kuhusiana tu na maajabu au uzuri ambao wameupata mara baada ya kutumia bidhaa hizi bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania, bidhaa za Grace. Ulipata kumsikia brother kutoka kule jijini Dodoma akizungumza kuhusiana na matatizo ambayo alikuwa nayo, kwanza kunuka miguu, lakini pili pia tatizo lingine ambalo lilikuwa linamsumbua kupata upele kwenye kichwa, hasa akiwa amenyoa nywele zake zote maarufu kama upara. Amekuwa pia akisumbuliwa na kunuka miguu kwa miaka zaidi ya 18, lakini mara baada ya kutumia Zoa Zoa Manjano Soap pamoja na lotion nzuri kabisa ya Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey, tatizo hilo likakoma kabisa. Lakini pia ulipata fursa ya kumtazama na kumsikiliza mama mmojawapo pia ambaye alitoa ushuhuda wake hapa kuhusiana na ngozi yake ambavyo ilikuwa imeharibika sana kwa sababu alikuwa anatumia vipodozi vya ambata sumu. Lakini mara baada ya kupata taarifa kwamba Grace Products wapo, akatumia lotion nzuri kabisa Grace Garlic and Honey, lakini bila kusahau pia akatumia na sabuni ya Zoa Zoa Manjano Soap ambayo mpaka hii leo anajivunia kweli na ngozi yake imerudi katika umaridadi wake ule ule. Sasa siku hii ya leo tena ni sehemu nyingine ya pili ambayo unaenda kuitazama. Ziko shuhuda nyingi sana na watu wameshuhudia makubwa kweli kweli. Mimi na wewe hatufahamu, ila kwa fursa hii nikukaribishe kutazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, tukiungana na wakurugenzi wa Grace Products Limited wakiwa studio wakizungumza na watumiaji wa bidhaa bora za asili za Grace.
Zoa Zoa is the way to go.
Zoa Zoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoa Zoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoa Zoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoa Zoa is the way to go.
Ya, bado tunaendelea kutaka kuendelea kupata shuhuda mbalimbali kuhusiana na watu ambao wametumia hivi vipodozi na tumeweza kuona zimeweza kufanya vizuri baada ya wengi kuwa wanapita kwenye matatizo mbalimbali kwa kutumia vipodozi ambavyo havikuwa vipodozi sahihi kwa ngozi zao.
Yeah. Yeah.
Halo? Halo, habari?
Salama.
Ya, tunaomba upunguze sauti ya TV yako kidogo ili tuweze kusikilizana vizuri. Tuko mubashara saa hizi.
Anaongea na Musa kutoka Manyara.
Ndio, Musa kutoka Manyara, karibu.
Nilikuwa naulizia ni losheni ya Grace mtapataje? Maana nilipata sabuni hapa siku mbili.
Ndio.
Nilitumia, nilikuwa na vibarango barango hivi, nilikuwa naona kama vimeanza kukauka kauka. Sasa nilikuwa naulizia na losheni kama nitapata.
Aha, kwa hiyo umetumia sabuni siku mbili tu vibarango vyote vimekauka. Na umesema uko Manyara.
Niko Manyara hapo Babati.
Ah, Babati hapo. Je, kwenye maduka yote ya vipodozi lotion mbona ipo?
Maana kuna mtu alipita hapa anauza ndo nikanunua njiani, nilikuwa njiani.
Aha, nenda Manyara hapo kwenye maduka ya vipodozi utaenda kuzikuta lotion za Grace zipo.
Lakini kwa kuwa unayo namba yetu, basi baada ya kumaliza kipindi hiki unaweza ukatupigia alafu tukakuelekeza ni mahali gani ambapo unaweza ukapata hivi vipodozi, japo vipo katika maduka ya vipodozi.
Yeah, hapo Manyara.
Nashukuru.
Sawa, karibu sana Musa. Kuna msikilizaji online. Hello. Ya, habari, karibu. Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Natokea Mbeya.
Karibu sana, unaitwa nani? Hello.
Halo.
Karibu, unaitwa nani?
Jamani, mimi nawapongezeni tu kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Nawapongezeni sana na mzee wa Neema, Mungu akusaidie. Nishai kutumia sabuni yenu kuna kipindi fulani.
Ndio.
Nilikuwa nimeshikwa na mapunye, sasa nikatumia sabuni ya Zoa Zoa, yani yalikuwa na banduka yenyewe. Kwa hiyo yani kazi yenu nzuri sana sasa.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu kutoka Mbeya.
Mimi nawashukuruni sana jamani.
Asante sana, asante sana.
Na hizi nitafuatilia tena na hayo mafuta nianze kuyatumia.
Karibu sana.
Haya, karibu sana.
Hello.
Halo, habari za leo?
Salama, naongea na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naongea na Amina Hussein kutoka Geita.
Oh, Amina kutoka Geita. Karibu sana Amina.
Kwa kweli bidhaa zenu nazikubali,
Wow.
Amina.
ila sasa kuna kipindi fulani nilikuwa natumia sabuni ya Zoa Zoa.
Ndio.
Kipindi natumia ikawa inaniletea mwasho usoni, nikaiacha. Baada ya kuiacha sasa nikasema labda sasa huku kwa sababu niko mbali labda na ofisi husika, inawezekana tunauziwa bidhaa feki. Sasa naomba kufahamu kwa huku Geita Runzewe, je, tunaweza tukapata hizo bidhaa kwa urahisi zaidi tena zikiwa bora zaidi?
Bidhaa zipo kwenye maduka ya vipodozi.
Ni sawa kabisa.
Labda nikuulize swali, ulikuwa unatumia sabuni za Zoa Zoa, lakini ulikuwa unapaka nini kwenye ngozi yako?
Mwasho usoni.
Ulikuwa unapaka bidhaa gani ya Grace hiyo hiyo, au ulikuwa unatumia sabuni ya Grace lakini unapaka kipodozi kingine?
Nilikuwa naogea sabuni ya Grace Zoa Zoa, lakini lotion nyingine.
Sasa umejuaje kama ilikuwa inakuwasha sabuni ya Zoa Zoa na sio hicho kipodozi kingine ambacho ulikuwa unakitumia?
Nilikuwa najua ni sabuni kwa sababu mara tu napotoka kuoga ndio napata mwasho.
Hapana, iko hivi.
Iko hivi, hiyo inachowezekana ni kwamba inawezekana hiyo lotion ulikuwa unatumia ilikuwa ina shida, kwa maana ilikuwa inakuumiza bila we kujua.
Yeah.
Kwa hiyo unapotumia sabuni ya Zoa Zoa, kwa sababu ina content ya dawa ndani yake kama mwarobaini na manjano na nini, sasa zile zinaingia ndani zinaanza kukutibu, unasikia kuwashwa. Ulitakiwa uendelee tu kuitumia, alafu baadaye ule muwasho ungekata. Ila inawezekana pia na hayo mafuta ulikuwa unatumia ungeyasoma vizuri ingredients zake, unaweza kukuta zina viambato ambavyo vinaleta madhara, na yenyewe ni bora ungeacha hivyo viambato alafu ukaendelea kutumia bidhaa za Zoa Zoa na lotion zake na nini na vitu kama hivyo.
Sawa mamie kutoka Geita, Amina. Ya, baki njia kuu.
Sasa
Kama unaamua kutumia vipodozi vya Grace basi fanya hivyo. Sawa eh?
sawa. Sasa
Yeah.
namna ya kupata maana tunahofia tunaweza tukanunua labda tunanunua labda ni batili au hapo inakuwaje?
Aha. Basi baada ya kipindi hichi tu tuwasiliane, tutakupa namba za mtu hapo Runzewe, hapo hapo utaenda dukani kwake hapo Runzewe. Baada ya kipindi hichi tu tuwasiliane nyuma ya pazia.
Sawa sawa.
Haya, asante sana.
Kwa kupitia namba hii.
Namba hii.
Hii.
Haya, sawa.
Asante.
Karibu sana Amina kutoka Geita.
Haya, shukrani.
Amina.
Ya, kipindi ni Grace na Asili Yangu. Tunazungumza na wateja. Tunazungumza na wateja. Nataka kusikia kutoka kwa wateja, watuambie shuhuda. Sasa tunataka utuambie ilichokufanyia. Kama unalalamika au nini, tufuate nyuma ya pazia, tupige simu baada ya kipindi hichi. Namba hii ya moja kwa moja, hii namba by the way, namba ya mkurugenzi. Kwa hiyo ukipiga tu moja kwa moja utampata mkurugenzi na utamueleza hicho cha kwako. Lakini kwa kipindi kwa leo tunataka tupate testimony, shuhuda kwamba mimi bidhaa ya Grace sabuni imenifanya vizuri, imenifanya vile, imenifanya hivi. Ya, hivyo. Na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako popote ulipo Tanzania. Utakuwa umefanya vizuri sana. Lakini hata nje ya nchi unaweza kupiga namba hiyo hiyo WhatsApp. Uko nje ya nchi, uko Kenya, uko Uganda, uko Rwanda, uko wapi, basi piga namba hiyo hiyo WhatsApp na tutakupokelea kwenye WhatsApp call na tutazungumza na wewe kutoka hapa kwenye studio bora kabisa.
Ya, tuna msikilizaji mwingine online.
Halo.
Halo, habari?
Salama dokta, habari?
Njema, tuko hewani, kipindi ni mubashara cha Grace na Asili Yangu. Tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi? Tunaomba upunguze sauti ya TV yako.
Na haya, naomba punguza. Halo.
Ya, karibu, tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi? Bado tunaomba upunguze. Okay, karibu sasa tunasikilizana vizuri. Karibu.
Ninaitwa Baba Emi, niko Dar es Salaam.
Okay, Mama Edi.
Emi.
Emi.
Niko Dar es Salaam.
Okay, Emi, karibu sana.
Na hapa ninapoongea niko hapa dukani, nimekuja kuchukua vitu vingine vizuri.
Ah, wapi Segerea au?
Ndiyo dokta.
Okay, Emi, karibu sana.
Dawa zenu ni nzuri, zimenitibu. Sabuni, lotion hiyo, dawa ni nzuri hizi za meno, zimenitibu meno na fizi.
Aha.
Wow.
Lotion hii imeniondoa makunyanzi, imeniondoa mwashowasho na vimbamba vyote, ngozi yangu iko soft kushinda hata wewe.
Ah! Emi, acha masiala ujue.
Mafuta haya yenye mfuniko wa pinki, yani ngozi yangu iko mng'aa.
Wow.
Na hapa nimekuja kuchukua dozi nyingine. Kwa kweli kazi yenu ni nzuri.
Tunashukuru sana Emi. Na wewe ulikuwa ni muhanga wa viambato sumu?
Nilipaka hivi lotion hizi za kutengenezewa mikorogo korogo ikaniharibu sana, lakini sasa hivi niko vizuri, ngozi yangu imerudi vizuri kabisa.
Okay, ulitumia mikorogo hiyo kwa takriban muda gani?
Kama miaka miwili
Miaka miwili. Ya, shuhuda yako ni nzuri sana, inajenga. Ulikutana na changamoto gani wakati umetumia hivyo vipodozi vya viambato sumu?
nilitoka kama virashes na vimbamba. Ndio
Ukuungua.
nikaenda pale nani pale nani jengo la mwalimu pale.
Ya, enzi zile tukiwa Mwalimu House.
Siku hiyo nilikuwa napita tu na shughuli zangu na nikapita na wakanielezea hiyo, nikachukua.
Ya.
Baada ya wiki moja tu ngozi yangu ikabadilika.
Wow.
Kwa hiyo mimi siwezi kuacha hivi vitu, kwa kweli ni vizuri, ni vizuri sana.
Nafurahi sana. Nafurahi sana kusikia hilo Emi. Lakini pia umesema umetumia na zoa zoa ya meno.
Yeah.
Meno yalikuwa na shida gani Emi?
Nilikuwa na meno yalikuwa yananiuma na pia ilikuwa na changamoto ya kunani ya kuwashwa kwenye fizi na kuvimba.
Ya.
Lakini sasa hivi imekata yote, imekata kabisa.
Kwa hiyo kinywa kiko safi kabisa.
Safi kabisa, safi kabisa, yani sana sana sana.
Na ulikuwa na tatizo la kinywa kwa muda gani?
Tatizo la kinywa nilikuwa nalo kama miaka miwili iliyopita.
Na ulikuwa ukitafuta solution kwa muda mrefu na hukupata suluhu?
Nilikuwa napita tu naambiwa hivyo, sijui jino using'oe jino, sijui usifanyeje, hamna chochote.
Wacha, lakini ulivyotumia Zoa Zoa.
Ikazoa kila kitu.
Asante sana Emi. Nini wito wako?
Mbarikiwe sana kwa
Nini wito wako kwa mtazamaji ambaye anakusikia ambaye?
wito wangu jamani, wadada wa mama, mje mnunue hivi vitu, hamtojuta, hawatajuta. Yaani wajaribu kama mimi nilivyojaribu.
Amen.
Tunashukuru sana Emi kwa shuhuda yako.
Haya, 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 haya.
Endelea kuwa msikilizaji mzuri wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Amina, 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 amina.
Asante sana Emi.
Zoa Zoa is the way to go.
Grace Organic Lotion Zoa Zoa ni losheni ya asili kwa ajili ya usoni iliyotengenezwa na vitu vya asili yenye mchanganyiko wa parachichi, mafuta ya mawese, nazi, aloe vera, tango na vitunguu saumu. Zoa Zoa Lotion itaifanya ngozi yako kuwa na afya bora, nyororo na ya uhakika. Huondoa makunyanzi usoni na kuungua kwa krimu usoni. Jipatie Grace Organic Lotion Zoa Zoa kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoa Zoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoa Zoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoa Zoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoa Zoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoa Zoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoa Zoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoa Zoa is the way to go.
Unaweza kutupigia simu namba 0712270232, 0712270232. Tupe tu ushuhuda wako baada ya kutumia vipodozi hivi, nini umeona kwenye ngozi yako, kwenye nywele yako, kwenye kinywa chako, kwa mtoto wako?
Yeah.
Yaani tunatamani kusikia kutoka kwako kutokana na kutumia vipodozi hivi na nini vimeweza kufanya kwenye ngozi yako. Bado narudia tena, tupigie simu ambayo unaiona iko hapo kwenye skrini yako. Leo ni siku ya kuweza kutoa shuhuda ya kwako.
Yeah. Yeah.
Yaani uko huru, uko free saizi, kwa sababu tunatamani sana kusikia shuhuda yako. Shuhuda inajenga, shuhuda inafungua, shuhuda inaponya. Namba yetu ya kupiga ni 0712 270 232.
Yeah.
Mkurugenzi.
Yeah, ni kitu nilichofurahia ni kwamba
Yeah.
kila mtu akipiga simu anakupa ushuhuda ambao unapita katika familia nzima.
Yeah.
Unaona, katika vipodozi vyote.
Yeah, tuna msikilizaji mwingine online.
Yeah, okay. Okay. Hello, amepotea.
Oh, amepotea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo anakuambia, kwa mfano huyu anakuambia ametumia sabuni imemfanya vizuri, lakini ametumia lotion imemfanya vizuri, lakini akaenda mbali akatumia na dawa ya meno na yenyewe imemfanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kumbe kata cross product zote za Grace zote zinafanya vizuri.
Tuna msikilizaji mwingine online.
Yeah, okay, yeah.
Hello?
Naitwa Johnson kutoka Tabata.
Kutoka?
Tabata.
Tabata.
Karibu sana Johnson.
Mimi nilikuwa na shida ya meno.
Ndio.
Ni aibu kidogo ya kuvuta sigara.
Ndio.
Sasa nilikuwa na shida ya nipate dawa ya meno, naamini inaweza kanisaidia.
Aha, kwa hiyo unataka dawa ya meno ya Zoa Zoa ili iweze kukusaidia. Ah, umesema uko Tabata sehemu gani?
Niko Tabata Kimanga.
Okay, Tabata Kimanga hapo. Unaweza ukaenda kwenye maduka ya hapo, lakini ili upate kirahisi unaweza ukafika hapa Segerea mwisho.
Sogelea mwisho wako kijitoni.
Hapo hapo kituoni Segerea mwisho, ukiwa unatoka kwenye mlango wa kutokea madaladala, basi unatazamana na jengo la gorofa hapo mbele yako utaona ofisi za Grace kwenye floor ya kwanza.
Basi.
Fika hapo utajipatia Zoa Zoa ya meno.
Asante sana, karibu. Halo, kwenye line. Oh, imekatika hiyo kwenye line.
Yeah.
Ya, simu zinapandana na wanakuwa na nani. Kwa hiyo products za Grace zimeonyesha hivyo. Wewe ambaye unatazama sasa hivi unatutazama, basi ujue Grace ni product za familia.
Yes.
Yaani familia, baba, mama, mtoto, mjomba, bibi, wote wanatumia bidhaa za Grace. Na ukichukua bidhaa za Grace ni kila kitu. Yaani unaoga na Grace, ukimaliza kuoga unapiga mswaki na Grace, ukimaliza kupiga mswaki unajipaka mafuta na Grace, unapaka lotion na Grace,
Tuna msikilizaji mwingine online.
Hello, kwenye line.
Kwenye line, halo.
Habari.
Nzuri, karibu.
Asante.
Tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Hadija Hamisi.
Ndio.
Ndio Adija. Unapiga simu kutokea wapi?
Mimi naishi Kigogo. Naam, yaani mimi nimependa bidhaa zako. Kwanza nimetumia losheni na nilikuwa naumwa meno, nikatumia dawa ya meno.
Sawa.
Yaani nimeumwa na meno muda mrefu kama miaka 6 au 7.
Wacha bwana.
Kweli kabisa, lakini nilivyotumia
Nini zaidi ilikuwa tatizo?
hiyo dawa tu kama wiki moja basi sijasikia tena hilo tatizo.
Tatizo lilikuwa nini hasa kwenye kinywa chako Bi Hadija?
Yaani tatizo langu nilikuwa naumwa na meno, yaani nilikuwa silali. Na kinywa kilikuwa kinatoa harufu mbaya, lakini nilivyotumia tu hiyo dawa ya meno, yaani sasa hivi niko vizuri kwa kweli.
Wow.
Yaani kama hiyo losheni ukiniona ngozi nimekuwa kama mtoto mdogo. Nawaka na meremeta.
Wacha we.
Yaani nakuombea Mungu azidi kukupa nguvu na uzidi kuimarisha zaidi hapo.
Nafurahi sana kusikia hilo Bi Hadija.
Yaani kwa kweli nakuombea sana sana sana.
Amina, amina. Nashukuru sana Bi Hadija.
Ni sawa. Na nimetumia pia losheni ya watoto, nani mwanangu ndo anayotumia. Yaani kwa kweli amekuwa ni mrembo.
Wow.
Kila mtu kila kuuliza siri ya urembo wako nini, na anawaambia. Yaani utaona wengi tu watakuja kwako.
Nashukuru sana Bi Hadija.
Yaani nashukuru sana sana, Mungu akuzidishie, utaletea vitu vizuri zaidi ya hapo.
Nashukuru sana. Mtoto wako ana umri gani?
Mwanangu mimi ana umri wa miaka 13. Tena huyu hapa ukitaka mwenyewe akuelezee mafuta anavyoyapenda.
Naomba nizungumze naye.
Haya haya.
Halo, jambo. Unaitwa nani? Halo.
Yaani kiufupi mafuta ni mazuri sana.
Wow.
Haya, asante sana kwa
Naambia siri ya mafanikio yangu ni mafuta ya Grace.
Wow.
Wow. Ehe. Baada ya kutumia umeonaje ngozi yako?
Yaani ngozi inawaka, yaani inameremeta.
Wacha we. Na wanafunzi wenzio
Nimekuwa laini utafikiri mtoto mchanga.
wakati ni mtoto. Kwa hiyo umekuwa mtoto zaidi.
Nimekuwa kama mtoto mchanga.
Safi sana, nimefurahi kusikia hilo mwanangu. Na wanafunzi wenzio unawaambia nini kuhusiana na mafuta ambayo unayotumia ya Grace pamoja na sabuni? Umekuwa balozi mzuri kwa wanafunzi wenzio.
Na kuombea Mungu tu aendelee kukulinda,
Haya, haya.
Asante mwanangu, nimepokea. Wewe ni baraka sana, asante.
uendelee kututengenezea sabuni.
Sawa, sitaacha, niko kwa ajili yenu. Asante sana kwa kuzungumza na wewe. Haya, bye.
Bye.
Halo.
Kwa hiyo ndo hivyo dadangu, sisi yani tunapenda sana bidhaa zako, tumependa sana.
Nashukuru sana, naendelea kuwa balozi mzuri kwa wengine.
Yaani uzidi sana na sana, na tutazidi kukuletea wateja kwa sababu wamependa na wanapenda.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Haya, kwenye line, hello.
Habari.
Salama kabisa. Unapiga simu kutoka wapi na tunaongea na nani?
Naongea na John kutoka
Karibu John, kutoka wapi?
Naongea na nani?
Kutoka Dar es Salaam.
Okay, karibu sana John.
Ndio, mimi kama alizana meno yangu yananisumbua sasa, nataka unipe ushauri nitumie dawa gani?
Nini nakusumbua?
Meno.
Meno.
Aha, meno utumie dawa ya meno ya Zoa Zoa ya aloe vera au Zoa Zoa ya watoto, yote inafaa. Uko Dar es Salaam sehemu gani?
Nipo Chamazi.
Aha, Chamazi.
Ndio.
Shughuli zako unafanyia wapi? Huko huko Chamazi?
Ndio nafanyia hapa Mbande.
Mbande.
Ndio.
Basi nikuombe kitu kimoja kwa huko, baada ya kipindi hichi pigia simu tukupe maelekezo zaidi, lakini mara nyingi kwenye maduka mengi huko Chamazi, maduka ya vipodozi hasa na maduka ya mangimangi, unaweza ukaenda ukaulizia hiyo sabuni ya nani, dawa ya meno ya Zoa Zoa ya Grace.
Ndio. Ndio. Ah, Zoa Zoa.
Basi wewe kama una shida ya meno hutaka, yani meno, umesikia shuhuda wanasema ndani ya wiki moja watu wamehangaika miaka 6, ndani ya wiki moja wamepona kabisa.
Aha.
Kwa hiyo ulizia tu Zoa Zoa ya meno, Zoa Zoa ya meno, lakini pia ukitupigia simu sisi baadaye hichi kipindi tunaweza tukakulengesha moja kwa moja sehemu ambazo zinapatikana maeneo ya Chamazi.
Haina shida, asante sana kaka. Ngoja nitajitahidi baada ya kipindi kuisha nitakupigia simu.
Sawa sawa, karibu sana bwana John.
Haya, asante kaka.
Asante sana.
Halo.
Hello.
Ya, karibu kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, tuko mubashara kabisa. Na mnapiga simu kutoka wapi na ninaongea na nani?
Naongea na Zai.
Nani?
Sahihi.
Zai
Zai, unapiga simu kutoka wapi Zai?
kutoka Kariakoo.
Karibu Zai wangu.
Nilikuwa na shida na mafuta
Mafuta gani?
ya nywele.
Yamejaa tele hapo Kariakoo, maduka yote ya vipodozi, huo mtaa wa Sabasaba, Mchikichi, kote ukiingia duka lolote ya vipodozi utajipatia mafuta ya Grace Avocado, ununue na shampoo yake, lakini inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner.
Sawa.
Haya, usiache kununua na sabuni ya kuogea eh? Karibu sana Zai.
Zoa Zoa is the way to go.
Shukrani sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Bila shaka umekipata kila ambacho ulitaraji kukipata siku hii ya leo. Usiwe tu wewe ni msikilizaji au mtazamaji siku zote, hakikisha na wewe pia unaingia mtaani unajipatia bidhaa hizi za Grace ambazo zimetapakaa popote pale ulipo. Nikusihi tu unaweza ukapita pia katika mitandao yao ya kijamii uka comment kule chochote ambacho unakifahamu au unataka kujua pia zaidi kwenye Facebook, kwenye Instagram pamoja na YouTube wanapatikana kwa jina la Grace Vipodozi. Pia kwenye Instagram unaweza ukapata kwa jina la official_grace_products.